Mimi nilikuwa katika shughuli zangu za kazi hapa, kuna kijana ndo akatokea akaniambia, "Kale, mbona kule kuna waka moto?" Majibu nilomjibu kwamba bwana, labda mpika chipsi. Akaniambia hata ule moto unatoka ndani. Kwa hiyo mimi nikazunguka mbele, lakini nilikuwa na sururu, nilikuwa nifanyia kazi zangu, na kweli moto ulikuwa ukifika huku tayari ushaanza kutokeza katika sehemu ndogo ndogo, ikabidi mimi nikavunja kufuli, kuingia humo ndani moto ushakuwa uko mwingi tayari, moto ushaanza kupata kwenye sehemu. Na chini palikuwa pana kwenye kile kibaraza alichoweka pana mafuta na majiko, kwa yale majiko ndo yanateketea pamoja na yale mafuta. Kwa ule moto kwa kweli ulikuwa mwingi, mimi peke yangu nilikuwa usha. Kaita wenzangu hapa walikuwa mbele hapo, kanisaidia. Nashukuru alhamdulillah ndio tumefikia vile. Lakini moto ulikuwa mkubwa sana. Kwanza tulianza kuzima na huku tunavunja mbele ili kwa sababu moto tayari ulikuwa ushaenea. Lakini huku tunazima, huku tunatoa vitu. Lakini sasa moto huku nyuma ndo tayari ushatushinda. Lakini hapo hapo tukaipigia fire kwa kweli haikuchelewa na kuja sisi tushatoa vitu kama hivi. Lakini ndo hali kama hiyo inakuwa. Miliki ni mdogo wangu, lakini hali ndo kaiona na ndo kutokana na hali yake sasa hivi hawezi hata kusema chochote. Lakini mwenyewe hali aliiona kwamba ni hali ilikuwa ni mbaya. Ajali hiyo inavyosemekana ni umeme.